Angazia taarifa nyingine. Siku chache baada ya wakazi wa Nairobi kuathirika na mvua kubwa ambayo ilinyesha mwanzoni mwa wiki hii, wakazi wameanza kurejea makwao, japo wanahofu kwamba mvua ikiendelea kunyesha hali itakuwa mbaya zaidi. Mpaka wa leo wakazi bado wanajitahidi kurejesha mali iliyosombwa na maji, lakini hawana nia wala njia ya kutoka eneo hilo.
Safari yetu ya kufahamu madhara ya mvua kubwa ilionyesha siku ya Jumapili na Jumatatu inatufikisha katika mtaa wa Soweto Kayole, sehemu ambayo imegeuka kuwa karaha baada ya mvua kubwa kunyesha na kusababisha maafa. Hii ndiyo picha unayokutana nayo eneo hili la Kayole Central. Watoto wadogo wanapambana na hali ngumu ya kupita ndani ya matope angalau kuokoa mali iliyobaki kando kando ya mto. Na si huyu tu, tunamuona mama huyu akiwa amevalia gunia, ishara tosha kwamba maisha yamegeuka na kuwa ngumu eneo hili. Wakazi sasa wanajitahidi kurejesha mali iliyosombwa na maji.
Tulikaa kwa nyumba, tukakaa kwa kiti, tunaona kama meza, maji inakuja inapanda, ikazama, ndoo ikazama. Dakika kidogo tunaona meza imezama.
Tangu hiyo mvua ilinyeshe Sunday, hatujakuwa na amani hata kidogo, hata karibu tukufia kwa nyumba. Ni ile tu, yani ni Mungu tu.
Wazee hao wamejawa na machungu tele moyoni, hawana pa kwenda wala la kutenda. Masikitiko imejaa moyoni mwao. Ni dhahiri kwamba bora nusu shari kuliko shari kamili. Angalau kuna wale ambao wanaweza kulala. Nyumbani kwa mama huyu Anna Wambui Kinyanjui anaelezea masaibu yaliyomkuta siku hiyo, kwani mvua ilimkuta akiwa bado ni mgonjwa.
Ilikuwa imefunikwa na maji.
Na pande ile hiyo room ingine pale umeona ile matirisi kama tope, tulibomoa mabati pande hiyo tukachomoka kwa ploti hiyo ingine.
Japokuwa mvua hiyo ilikuwa kubwa, hawangetoroka makwao, manake wanahofia wangeibiwa mali. Picha hii ni ishara ya jinsi nyumbani kwake iliathirika pakubwa na mvua hiyo kusomba magodoro pamoja na mali nyingine ya thamani.
Watu walikuwa wanakaa nyumba hii, hao nikawaita, wakaamka na sisi tukaamka, tukaaja ku mbuzi nao zilikuwa zinalala hapo zinaanza kulia kwa sababu imekutwa na maji.
Iliwabidi waathiriwa kutafuta usaidizi katika jumba la Soweto Social Hall.
Mabati yalienda, kuna wengine wanasema drum zao zilienda, so wengi walikuja tu, tukawa tumewatafutia chakula angalau waweze kupata kitu chakula hiyo siku.
Mto huu wa Ngong ulio karibu na makazi yao umetajwa kama sababu kuu ya kusababisha mafuriko na hasara waliopitia wakazi wa eneo hili. Baadhi ya familia tuliozungumza nao wanasema kwamba hawana mipango ya kuhama eneo hili, na iwapo mvua hii itaendelea kunyesha basi huenda ikasababisha madhara zaidi, manake wengi kufikia sasa wanakadiria hasara kubwa. Paul Kirobi, TV47, Soweto.